Tanzania ni nchi yenye hifadhi nyingi za taifa zinazochangia utalii mkubwa wa ndani na nje ya nchi. Mpaka sasa Tanzania ina hifadhi za taifa 21, ila leo nitakupa vitu vichache tu kutoka hifadhi ya taifa ya Mikumi iliyopo mkoani Morogoro. Kumekuwa na ongezeko la watalii katika hifadhi ya Mikumi kutoka milioni 46,517,000 mwaka 2020/21 hadi watalii 138,844 mwaka 2024, sawa na asilimia 198.48. Hii inatajwa kuwa ni sababu ya juhudi za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia filamu maarufu ya Tanzania The Royal Tour pamoja na filamu ya The Amazing Tanzania.
You see them jumping. This is showing their strength to the young girls.
Mikumi haikuwa hifadhi yenye idadi kubwa sana ya watalii kulinganisha na hifadhi za kaskazini, lakini kwa sasa watalii wengi wamekuwa wakienda Mikumi kutalii. Hifadhi ya Taifa ya Mikumi imekuwa bora kwa sababu ya kuboreshwa kwa uwanja wa ndege wa Kiboboga, ujenzi wa kituo cha kutoa taarifa kwa wageni VIC, kambi za kupumzikia wageni picnic sites, maeneo ya malazi cottages and campsites, na kuunganisha hifadhi ya taifa ya Mikumi kwenye umeme wa gridi ya taifa, jambo linalowapa uhakika wa nishati hiyo watalii wote watakaokwenda hifadhini hapo. Hayo ni machache tu niliyotaka kukujuza leo kuhusu ukuaji wa utalii hifadhi ya taifa ya Mikumi. Nikirudi nitaanza kukujuza kuhusu utalii wa kusini Tanzania.